Kweli kwa lile la escrow, wabunge wa upinzani walipinga sana, walishauri serikali kwamba hili jambo halijaenda sawasawa na kwamba wanaopewa hizo fedha si zao, na watu walikuwa wamesoma mikataba ile na kuonyesha kwamba fedha zile zilikuwa sio za wale watu, lakini serikali kama kawaida yake, kwa sababu ina majority katika bunge, ililazimisha tena kwa kejeli na kwa kuwatukana almost wabunge wale wa upinzani waliokuwa wanapambana na hilo jambo. Na kama serikali ingelikuwa imesikiliza hayo leo nchi isingekuwa inaingia kwenye hiyo hasara kubwa ambayo tumekwisha ipata. Na mambo hayo sio hayo tu, yako mengi ambayo yatakuja kuleta hasara katika nchi hii tusipoangalia.